Ni afueni kwa wafanya biashara wadogo wadogo mjini Busia ambao wanafanya biashara mpakani mwa kaunti hiyo na mpakani mwa kaunti ya Busia na vilevile taifa jirani la Uganda, baada ya chama cha mawakili Afrika Mashariki kufungua afisi zake mjini humo kwa nia tu ya kuwasaidia wafanyabiashara kukabiliana na masaibu ambayo wanapitia kutoka kwa maafisa wa usalama na vilevile wale kutoka serikali ya Uganda na Kenya. Kutoka Busia anakamilisha hii taarifa Robert Malala.
Afisa mkuu wa chama cha mawakili katika mataifa ya Afrika Mashariki David Sigalo amesema kuwa amefanya uamuzi wa kufungua afisi hiyo kufuatia ongezeko la malalamishi ya wafanyabiashara kunyanyaswa mbali na kudhulumiwa na baadaye kukosa haki.
Imetokana na matatizo ambayo yametufikia kwetu, kwamba ofisini kwetu kule tunapata malalamishi mengi sana kama shirika la mawakili, kwamba sisi tunasumbuliwa tukipeleka bidhaa zetu, sisi tunasumbuliwa tukivusha bidhaa zetu kwenda Uganda, kwenda Rwanda, na ofisi yetu ni ya Jumuiya ya Afrika Mashariki nzima, si Busia peke yake. Tayari tuna ofisi Namanga, tunapanga kufungua ofisi katika mpaka yote Mutukula, kule ukiingia South Sudan kutoka Uganda, kule ukiingia Rwanda kutoka Uganda, ukiingia Rwanda kutoka Tanzania, ukiingia Burundi kutoka Tanzania. Tutafungua ofisi kule kote kuweza kuwasaidia wafanyabiashara wadogo.
Sigalo amesema kwa kupitia kwa afisi hiyo wafanyabiashara watapata huduma kutoka kwa mawakili wa chama hicho bila malipo na kuwezesha kupata mazingira bora ya kuendelesha biashara zao.
Ofisi yetu itakuwa inakusanya complaints ama malalamishi kutoka kwa wafanyabiashara kutokana na kero ambazo zitakuwa zinawakumba ama ambazo zinawakumba katika biashara zao. Sisi tutashughulikia hizo kero na kutoa solutions za kuwawezesha kuendelea na biashara zao ili wasiweze kusimama, wapate their livelihoods. The office will also handle cross-border issues, including ban of products.
Ni hatua ambayo imepongezwa na baadhi ya wafanyabiashara wa samaki mjini Busia wakiongozwa na naibu mwenyekiti Seif Yusuf ambaye amesema kuwa itasaidia pakubwa kuondolea masaibu ambayo amekuwa akikumbana nayo, huku akirejelea kisa cha hivi majuzi ambapo wanajeshi wa Uganda walizuia lori 5 za samaki za wafanyabiashara hao ambazo zilikuwa zikisafirishwa kuelekea DRC Congo.
Sisi kama wafanyabiashara tumekuwa na cases nyingi. Kwa mfano, sisi tumekuwa na tunasumbuliwa na serikali ya Uganda. Serikali ya Uganda wamekuwa hawatambui kitu ambayo ni EAC. Hawatambui kabisa. Kwa sababu gani nasema hawatambui? Hawatambui ile free trade ambayo iko kati yetu na nchi zingine za Afrika Mashariki. Sisi kama wafanyabiashara wa Kenya tunalalamika na tumelalamika zaidi kwa sababu ya hii barabara tu ya kutumia ya Uganda. Kwa sababu tumekuwa tukilalamika tukiwa tunatumia barabara ya Uganda, tumekuwa mara nyingi bidhaa zetu zinashikwa na zinauzwa bila sababu yoyote. Na sisi tunashangaa, na tuko katika jumuiya ya East Africa na tunaambiwa kuna free trade na EAC. Kwa hivyo hii ofisi kufunguliwa hapa, nafikiri itakuwa vizuri sisi malalamishi yetu tutakuwa ni karibu na hiyo ofisi na tuwasilishe na waweze kuwasilisha katika koti ya EAC. Na tumeathirika kwa sababu mwaka huu mwezi wa 10 tarehe 2 na tarehe 3 samaki zetu zilishikwa na zikauzwa bila sababu yoyote.
Kauli hiyo imeungwa mkono na maafisa wa idara ya biashara katika serikali ya kaunti ya Busia wakiongozwa na Mabel Osinya kutoka eneo bunge la Nambale na Florence Orapa kutoka Butula, ambao wamesema kwa itapunguza mizozo ya kila mara baina ya wafanyabiashara na maafisa wa serikali.
Specifically, the cross-border traders have had a lot of challenges, especially during their trading. We've had challenges with the issues of fish, we've had challenges with the issue of maize, of sugar. And now that this organization is here, at least we are sure the traders' issues can be addressed.
By telling them what we do as a department, it will help them acquire these loans to improve on their businesses and their livelihoods as well.
Na labda Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwana.